Aina ya foundation zilizokuwepo on the shelves ambazo nazifahamu mimi sana na tunazifahamu kwa sote wengi sana, ambazo tunazitumia sana in the beauty industry ni makeup aina foundation aina nne. Kuna liquid foundation, kuna cream foundation, kuna stick foundation, kuna powder foundation. Stick. Anyway, kuna aina ya foundation nne ambazo nataka nizi explain watu muelewe. Watu wengi tunapata tabu katika kuchagua foundation kutokana na ngozi zetu zilivyo. Unaniuliza, "Mariam, ni foundation gani umetumia?" Mimi naweza nikakwambia, nimetumia foundation fulani, nimenunua kiasi fulani, duka fulani or anyhow, nikakufahamisha hiyo foundation. Na wewe ukaenda ukanunua that foundation alafu ukaona, why didn't this foundation work for me? Binadamu tuko tofauti, tuna ngozi tofauti, kuna oils, kuna oily skin, kuna combination skin, kuna dry skin, kuna normal skin. Everyone has their own skin types. Yani kuna wengine wana michanganyiko depending on the weather how it is. Mimi I have normal skin. I have normal to dry skin. So najua mimi jinsi ya kupick foundation au najua ni foundation nyingi naweza nikatumia. Ndio maana leo nafanya hii video ili watu wajue kama wewe una ngozi ya mafuta, ngozi ya kavu au ngozi gani, unaweza ukatumia foundation gani, au at least ukapata an idea ukienda dukani kununua foundation, unanunua foundation gani. We are not the same. What I use may not work for you and what you use may not work for me. So kuna foundation ya liquids ambazo zinaweza zikaja in any forms, ziko nyingi liquids, I'll explain. And then kuna foundations za creams. Cream foundations zinakuwa sana kwenye kikopo, zinakuwaga kama hivi. And then kuna foundation za powder. Powder yani kavu kama hivi. This is just normal powder, hii powder yangu ya MAC. Alafu kuna stick foundation ambayo mimi sina hapa unfortunately, and sina example, but nitajaribu kuweka picha hapo ili muone what I'm talking about. Hizo ndo stick foundations. So hizi ndo stick foundation. So liquid foundation ni foundation zile ambazo tumezoea kuziona sana madukani, ambazo sana sio ambazo tunazoea na madukani tu, na ambazo tunazitumia sana, yani ziko on the shelves kwa sana, kwa sababu liquid foundation zinaweza zikatumika kwa watu wenye ngozi kavu, ngozi ya mafuta, ngozi mchanganyiko kavu na mafuta, au ngozi ya kawaida. So mtu yoyote anaweza akatumia liquid foundation. Ziko nyingi pia ambazo zina utofauti ya nyingine zina matte finish, nyingine zina satin finish, nyingine zina dewy finish, nyingine zina illuminating finish. Yani ziko aina nyingi and zinaweza zikaja zikawa zina form za pump au za si za pump kwenye chupa za kubinya. So nitaonyesha example of liquid foundations ambazo mimi niko nazo, na hizi hapa ni za pump. Hii ni ya pump na hii ni ya pump. Okay, kuna hii ya MAC ambayo imeisha, I ran out of it. So hii pia ni liquid foundation na hii ni liquid foundation ya kupump. So umeona tofauti. So inaweza kawa kwenye muonekano wote, kwenye mjazo wote, chupa aina yoyote. Hii ina matte, hii ina matte finish, hii normal finish, na hii ina dewy finish, yeah. No, not dewy, ina velvet finish. Lakini ni matte, lakini ni velvet. So foundations za liquid ziko za aina nyingi, meaning liquid foundations namaanisha kama hizi. So all these ni liquid foundations. Zinaweza zikawa za pump, za kumimina, za kuminya, na watu wengi tunaweza kuzitumia kwa sababu zimetengenezwa kwa njia ambayo watu wenye ngozi zote tunaweza tukazitumia. Tuongelee kuhusu foundation za cream. Okay, kuna cream foundation. Cream foundation hizi zinakuwa sana kwenye vikopo au sometimes zinakuwa kwenye vipambo. Hizi ni kama liquid foundation ila zinakuwa nzito zaidi, zinakuwa ina cream form, na sana sana nazionaga mimi kwa ninavyoziona, naziona nyingi zinakuwa kwenye kikopo. Ni nzuri kwa wenye ngozi kavu na ngozi ya combination skin, yani mchanganyiko. Sio sana kwa watu wenye ngozi za mafuta, kwa sababu tayari hizi zinakuwa ziko hydrating, zina a lot of moisture. Kwa hiyo ni nzuri kwa watu wenye ngozi kavu kwa sababu zinakuwa zina a lot of moisture in it, zina hydrate ngozi yako, ngozi yako inakuwa smooth, tofauti na Kwa mtu mwenye ngozi kavu alafu aenda kapake foundation ambayo iko really matte, alafu na yeye tayari uso wake ni mkavu, kwa hiyo inazidi kukakamana, ndio maana foundation zinakuwa zinakatikaga. Coverage yake foundation hizi ni kubwa, ni medium mpaka full coverage na ni nzuri sana kama ninavyosema, nasisitiza ni nzuri kwa watu wenye ngozi kavu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu unajihisi kama una ngozi kavu, I suggest utumie, I suggest, it's just a suggestion, utumie cream foundations kama utapata rangi yako, kwa sababu cream kwa foundations kwa huku kwetu sisi Afrika on the shelves tunazozipata counters ni hizi small small drugstore companies, sio companies kubwa. So pengine na hizo companies shades zake tunazijua zinakuwa so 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 off, inabidi mtu uchanganye. Na cream foundations zinakuwa kama hii. Hii ni example moja ya cream foundation ambayo mimi niko nayo ni KG. Hii ni Crazy Girl. Kampuni hii ni ya Crazy Girl. Hii kampuni hii ina cosmetics nyingi nzuri, na wana foundations nzuri pamoja na hii ya cream. This is how it is ndani. Hii ni cream foundation. So umeona uzito wake. Just hapa juu unaona kama rangi kama kadhaa, kwa sababu nilichanganya na foundation nyeusi kupata kutoka rangi yangu, kwa sababu hii foundation sio rangi yangu, ina a lot of red, ina red undertone ndani yake sana, na mimi sina red undertone sana. Kwa hiyo kama pia mtu hujui kuhusu mambo ya undertones na tonings na mambo ya kama hayo hapo, you have no idea what I'm talking about, acha comment hapo chini, and maybe kama zitakuwa ziko nyingi kuhusu mambo ya kuchagua foundation, I might do another video baadaye. So foundation aina ya tatu ambayo nataka niongelee ni stick foundation. Stick foundations ni zile ambazo zinakuwa ziko kwenye vichupa refu nyembamba, alafu ni za kutwist, yani una twist kama lipstick hivi, you twist it hivi. Mimi sina stick foundation personally, nilikuwa nayo lakini niligawa because I felt mimi I do not need a stick foundation. Nikipaka stick foundation nilikuwa najihisi hainikai uzuri sana, because stick foundations mainly kwanza zinatengenezwa na makampuni makubwa makubwa kama MAC and all that kwa ajili ya much more professional use, kwa sababu stick foundations kwanza zina very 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 high coverage, alafu zinakuwa matte. Na stick foundation kabla hujaitumia lazima uilainishe na ujoto joto au moto kidogo, kama vile na vidole kabla hujapaka, either you warm it up with your fingers, ama ndo pale unakuta some hacks and tricks, unakuta mtu anaweka foundation kwenye kijiko alafu anaipasha moto alafu unakuta inayayuka ndo anapaka usoni. Sio kwamba ni foundation zote hizo zinafanyika kufanya hivyo. Specifically stick foundations zinahitaji uvugevuge, moto moto, warmth in it ndio yayuke uzuri usoni, alafu inataka uso ambao uko properly moisturized. Yani kama mtu atakuwa mwenye ngozi kavu atatumia stick foundation, atumie primer yenye a lot of moisture in it, au just moisturize uso wake sana, au atumie some face oils. Lakini hii ni nzuri zaidi kwa wenye ngozi za mafuta, kwa sababu it just melts on your skin, tayari uso wako unakuwa moisturized, inasambaa uzuri, inasetika vizuri. Sina example to show you guys kwa sababu I do not use stick foundation, sina an oily face. Aina nne ya foundation nataka niwaambie ni powder foundation. Yani hizi powder tunazopaka ile ni a foundation. Yes. Sema mimi siwezi kupaka foundation tupu bila kupaka powder. So na foundations nyingi zinatakiwa ziwe set juu yake na powder foundation, ila pia unaweza ukapaka powder foundation ama powder tu ya kawaida. They call it powder foundation kama vile sisi tunavyoita powder. Mtu asije akafahamu wengine kwamba hey, what is she talking? Ni powder hizi zetu za kawaida. Example kama hii powder yangu ya MAC. This is hii pia wanaita powder foundation. Powder yoyote ni powder foundation. Inaweza ikawa loose powder, inaweza ikawa compact powder. Kwa hiyo aina nyingine ya foundation ni hizi powder foundations. Unaweza ukaitumia peke yake, unaweza ukaitumia ukiwa umepaka liquid foundation or cream foundation or stick foundation.
Alafu ukaset na hii. Na ni vizuri zaidi mtu ukipaka foundation uiset na powder. Foundation zine, yani kwa sababu zile zinakuwa zina maji, zita transfer. So kupunguza ile kutaka kwamba isifutike alafu ikae on your face ionekane imetulia, hamna tafrani tafrani, hamna mistari, yani unaiset na powder. Ila kama unapenda unaweza ukatumia powder tupu ukatoka. Kama you get your skin color, una powder nzuri na inakupa nice coverage, why not? Unaweza ukatumia powder. So those are the types of foundations nne ambazo nazijua, ambazo na nimeziongelea, ambazo ni cream foundation. No, nimeanza na liquid foundation, nikafuatia na cream foundation, then stick foundation na powder foundation. So they are mainly four types. There are many types of foundations, labda zaidi ambazo mimi sizijui, lakini these are the main four types of foundations ambazo beauty industry tuna deal nazo sana. Yani sio lazima mtu awe kwenye beauty industry, lakini watu ambao tunapenda urembo tuna deal sana na hizi aina nne ya foundation. So I hope this video imekuwa helpful kwako and umependa the way I explain this. I hope utakuwa pia umefahamu, kwa sababu guys, I'm trying really hard ni explain jinsi ninavyofahamu mimi ili na mtu afahamu. Labda kwa kuangalia video utajua ni foundation gani nzuri itakupendeza wewe. Kama ni mtu wa ngozi ya mafuta, stick foundation itakupendeza zaidi, itakukaa zaidi. Pia liquid foundation, kwa sababu liquid foundation unaweza kutumia mtu yoyote, anaweza kutumia mtu mwenye ngozi ya mafuta, mwenye ngozi kavu, mwenye ngozi ya kawaida, mwenye ngozi ya mchanganyiko mafuta na ya kawaida. And then kuna cream foundations ambazo unaweza kutumia mtu mwenye ngozi kavu na ngozi ya kawaida kwa sababu zina a lot of moisture ndani yake. Ila stick foundations, mimi na shauri zaidi watu wenye ngozi kavu watumie stick foundations. Alafu kuna powder foundation ambayo powder zetu tu za kawaida hizi za urembo ambayo unaweza ukatumia peke yake, au unaweza kuwa umepaka foundation then unapaka powder juu yake. So I hope you like the video. Naongea sana and I post videos back to back ninapojisikia whenever I have time. And I'm Mariam. Usisahau for sure and ndio hivyo. Sometimes tunakwanga. Usisahau kunifollow on other social medias, Snapchat, Instagram and Facebook. Facebook natumia Zanzibarian Doll, Makeup Nyumbani with Zanzibarian Doll. Instagram ni Zanzibarian Doll, and on my Snapchat is Zanzibarian Doll. And see you next time in my next video. And kama umependa hii video, usisahau kuipa thumbs up, a big thumbs up, like, share the video with anyone, tell your friends about this channel, about this girl ambaye anaongeaga sana tu. I just love to talk. I just love making friends through the nini, lakini making friends through this camera. Much love, much appreciated. And nitajaribu kuwa consistent, more and more consistent with my videos. Kwa sababu lately I just post videos randomly when I want, when I feel like it. So anyway, you can shirawado me on other social medias kama Instagram, Facebook and Snapchat.